Okay. Habari tena wapendwa, hii ni Vijana Power TV. My name is Chidi, the director. Na kama kawaida yetu popote ambako kuna shughuli ama sherehe fulani waga tukose, au sio? Na leo niko hapa kwenye sherehe ya ndoa, ila nasikia hii sherehe ina jina maalum, tutajua kutoka kwao. Kuna jina special ambayo inaitwa la Kiislamu. Tutajua. Kwanza hongereni.
Asante, asante.
Unaweza mkatuambia, yani mtupe introduction, hii ni sherehe ya aina gani ama ni sherehe gani? Ngoja twende hapo.
Ni ndoa ya Kiislamu. Ndio gisi naongeshwaga hivi kama gisi mliona.
Ndio inaitwaje? Nasikia kuna jina special, inaitwaje?
Nikaa.
Oh, nikaa. Ni sherehe ya ndoa inaitwa nikaa, au sio? Mama, mlikutana wapi?
Oh, he. Tokea naingia hapa Marekani ndio nilianza kukutana naye na alikuwa, yani ilikuwa ni ndoto yangu ya mara ya kwanza kumuona tu nikasema hii ndio ndoto yangu.
Ndio. Ukasema huyu ndo mwenyewe.
Huyu ndio mwenyewe.
Mlikutania wapi? Labda watazamaji wetu wange unakipenda kwa brother hapa, ama ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa bwana mkubwa?
Upole wake tu. Na ni mkarimu.
Kitu mlichokifanya hapa ni kitu kikubwa na ni picha nzuri pia kwa vijana wanaotutazama. Labda mnaweza mkawa na ushauri gani wa kuambia mabinti wanaotutazama kwenye TV?
Hatuna tukawashauri tu na wenyewe waingie huku, sio pabaya. Tunawakaribisha.
Umeshafika katika stage nzuri, maana wanasema kufikia kwenye ndoa sio mchezo. Mngewaambia labda ni vitu gani wafanye ama ni aina gani ya kuishi ili na wenyewe wapate kufikia katika siku kama hii one day.
Ni kuwa wapole na wavumilivu, wafikie wapate kufikia huku penye sisi tulifikia.
Ndoa kwangu mimi kwanza kwa mcha Mungu inatakiwa lazima uwe na ndoa kwa ajili utumike kazi ya Mungu kwa usalama. Hiyo kwanza ni muhimu. Hata vitabu vyote vya kidini vinashauria mtu unatakiwa uoe ili upate kukamilika na kujua majukumu. Kama kwa mimi mwanaume ya kujua majukumu, kama wewe baba utaweza kuiendesha familia yako aje.
Alright. Dada ametupa ushauri kwa vijana kwamba vijana wanawake kwamba wavumilivu na vitu kama hivyo, wana tabia njema. Tunaomba ushauri kwako kwa vijana wanaume na wenyewe ili wapate kufikia siku kama ya leo.
Vijana wanaume mimi labda nitaweza kuwashauria kusema kwamba wasiogopi. Kwa ajili utakutana mitaani wanakwambia eti ndoa inakuwa ni ajira. Ndoa sio ajira, bali ndoa ni zawadi. Ni zawadi na ni somo fulani. Kwa ajili ukishafikia kwenye hatua ya ndoa, sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kukushinda tena. Hiyo ni zawadi yenye inatoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe alisema ni zawadi. Na vijana wasikuwa wanaogopa ile yenye wanasikiaga kwa watu eti ndoa ni karaha, ndoa ni mateso. Hautajua kama ni mateso kama hujaingia mwe. Na vijana inatakiwa wanapambana ili waingie kwenye ndoa.
Nafikiri hiyo imeeleweka. Na mimi nawatakia baraka katika ndoa yenu, safari yenu mpya maisha.
Asante, asante sana. Tumeshukuru sana na karibuni tena sana, na hiki mmetufanyia hapa tunashukuru, na mkiendeleshe kwa watu wengine, wala msikuwe mnabagua. Wote mwataweza kuwahitaji mnamwendea, kwa ajili ni mambo mazuri sana, hata na mimi nimefurahi pia.
Asante sana, asante sana. Na nafikiri wakati mwingine hapa na wabebishawa, wabebishawa nafikiri mtatuita, au sio?
Ndio. Ndio, hicho kitu tunakipangilia wakati wa baby shower hamtakosa kabisa, lazima tuwaite tena.
Nashukuru sana.
Sherehe. Tuko na nyingine sherehe suni huko, Tawaita inshallah.
Nashukuru sana. Hongereni sana na Mungu awabariki.
Asante.
Yeah.
Vijana Power.